Dunia ni wakati mwingine wa kipekee na wa ajabu ambao wewe Mungu umeufanya kwa ajili yetu. Tutayari kusikia kutoka kwako, tutayari kujifunza, tutayari kupokea, tutayari kusikia kile Mungu unasema nasi siku ya leo nzima na kesho mpaka Jumamosi. Pake mafuta mabichi kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu zako. Neema yako inayopita ufahamu wa kibinadamu iwe pamoja nami. Nishike mkono Mungu, pasipo wewe mimi siwezi kitu chochote. Nakuhitaji sana wewe Mungu, nahitaji neema yako. Hawa ni watu wako ambao uliwaita mwenyewe, na Mungu unawajua, na Mungu unawapenda. Umewatoa kila mmoja katika sehemu yake, na kila mmoja na ushuhuda wa jinsi ulivyomtoa katika eneo fulani na ukamleta kwako. Hivyo Mungu wa mbingu na dunia, kaseme nasi e Bwana, neema yako ikawe katikati yetu. Roho Mtakatifu katawale, tawala kila mmoja wetu, tawala wanaume na wanawake, tawala wachungaji, wa mama wachungaji, tawala Mungu maisha yetu. Asante kwa Roho Mtakatifu, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tuseme tena wote amen. Amen. Tunaweza kumpiga Yesu makofi mazuri. Shike mkono mwenzio, mwambie tarajia kutendewa kitu na Mungu. Haleluya. Tukae. Tukae. Nimekuwa nikitoa ushuhuda, lakini sasa tunataka kwenda kuanza na somo la vita vya kiroho. Vita vya kiroho. Vita vya kiroho. Vita vya kiroho. Kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Timotheo wa pili, kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Na tunaweza kuanzia ule wa 6. Biblia inasema, kwa maana mimi sasa naaminiwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana wa hukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Sema amen. Sema amen. Haya ni maneno ambayo Paulo aliyasema, na sisi sote tunafahamu kwamba Paulo alikuwa mmoja wa mitume, lakini ambaye hakuwepo wakati Yesu alipokuwa katika mwili duniani. Hakuwa ameokoka. Hakuwa ameokoka wakati huo. Paulo alikuja kuokoka wakati Yesu ameshapaa. Lakini tunafahamu kwamba Paulo amefanya kazi kubwa ya Mungu kuliko mitume wote, na hata yeye mwenyewe amejieleza kwenye nyaraka zake nyingine. Sawa, watumishi wa Mungu. Lakini tunafahamu kwamba Paulo ndiye aliyeandika vitabu vingi katika Agano Jipya kuliko mtume mwingine yoyote. Tunafahamu. Na wengine wanasema ameandika 13, wengine wanasema 12. Sababu kitabu cha Waebrania bado hawajajua ni Paulo ni Apolo au ni nani. Lakini kama ni cha Paulo basi kinakuwa cha 13. Lakini yeye mwenyewe tena Paulo anasema Mungu alijifunua kwake kwa namna kubwa zaidi, kiasi ambacho anasema alienda mpaka mbingu ya ngapi? Mbingu ya tatu. Sasa Paulo huyu mwenye mafunuo makubwa ambayo Petro anasema Paulo amejaliwa neema ya kuwa na ufunuo mkubwa mno kiasi ambacho wale wasiokuwa na uwezo Ufahamu mdogo kuyakotoa yale ambayo Paulo aliyasema. Petro anakiri ule ufunuo ambao Paulo alipewa. Sasa Paulo anasema hapa kwenye kitabu hiki cha Timotheo, anamwandikia barua mtoto wake Timotheo, mchungaji. Huyu ni mchungaji, alikuwa anaitwa mchungaji Timotheo, ni mmoja aliyozaliwa katika huduma yake akawa mchungaji. Sema amen. Paulo akaona muda wake wa kuishi umefikia mwisho, kwa sababu mbele yake alikuwa anaona kifo kinakuja. Kwa hiyo alikuwa anamwandikia waraka kwa mara ya mwisho, akimjulisha kwamba yeye katika utumishi wake na katika huduma yake na katika wakati wake alioishi duniani kama mtumishi, ukiacha kule nyuma, anasema nilizingatia mambo makubwa matatu. Nilizingatia mambo makubwa matatu. Akasema cha kwanza, nimevipiga vita vizuri. Sema amen. Nataka uchukue hilo la muhimu sana. Kwa mtumishi yoyote wa Mungu lazima ufahamu mambo haya matatu. Cha kwanza, piga vita vizuri. Akasema cha pili, mwendo nimeumaliza. Akasema mwendo nitakwambia baadaye. Cha tatu akasema imani nimeilinda. Akasema baada ya hapo nangojea taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku hiyo. Wala si mimi tu, bali na wote watakaoenda kwa mtindo huo. Sema amen. Cha kwanza ni nini? Kufanyaje? Kupiga vita vizuri. Cha pili, mwendo nimeumaliza. Anapozungumza juu ya mwendo, labda tafsiri yake ana maana ya mwendo wa huduma. Kila mtu amepewa huduma, na lazima ili ufike mbinguni umwambie Mungu asante, nipe taji. Hakikisha ile huduma uliopewa uifikie mwisho, ifike kwenye kiwango cha Mungu alichokuwa anataka. Paulo, unajua wakati alipoitwa na Mungu, sema amen. Sijasikia vizuri, sema amen ya kutosha. Alipoitwa na Mungu Paulo, alipoitwa na Mungu aliona nuru imepigwa kwanza, alipofika akasikia nuru kubwa ilimpiga wakati anaenda Dameski kuwakamata wanafunzi, akapigwa na nuru kubwa, akaanguka chini, akawa kipofu. Halafu akasikia sauti inasema, ingia mjini, utaambiwa yakupasayo kufanya nini? Kutenda. Akaenda mjini, akaingia Dameski mjini. Halafu mtu mmoja anaitwa Anania, mwanafunzi wa Yesu, akaambia Roho Mtakatifu, ingia kwenye nyumba ya mtu fulani, utamkuta mtu anaitwa Saulo wa Tarso, umwekee mikono kwa sababu ni kipofu na haja siku ya tatu leo, umwekee mikono ili apate kuona. Akasema hapana, huyo mtu ni mtu hatari sana. Nimeambiwa ni mtu hatari, ni mtu anayetafuta wanafunzi wa buruta na kuwaua, mtu hatari. Yaani Mungu akamwambia hapana, huyo ni chombo kiteule changu, alibebe jina langu. Sikiliza, alibebe jina langu kwa Wayahudi na kwa mataifa na kwa wafalme, nami nitamwonyesha mengi yapasayo kuteswa kwa ajili ya jina hilo. Tunafahamu hiyo? Unafahamu hiyo? Kwa hiyo Mungu akamwita Paulo, na Paulo alifahamu tangu mwanzo, na ni vizuri kila mmoja wetu hapa ufahamu umeitwa na Mungu. Uliitwa lini na umeitwa kwa huduma gani na umeitwa uwe wapi? Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Sema amen. Naona kama hamjanielewa vizuri. Nasema hivi, lazima ufahamu kwamba Mungu amekuita. Yaani hata kama utakumbushwa usiku wa manane, sema nimeitwa na Mungu. Lakini nimeitwa kwa ajili ya kitu gani? Useme ukiwa juu. Kama ni mchungaji, nimeitwa wapi? Useme mahali ambapo Mungu amekuita. Uelewe. Kwa Paulo alifahamu huduma yake kwamba ameitwa kwa ajili ya mataifa ya Wayahudi, halafu wa mataifa, halafu wafalme. Na maandiko yanasema Paulo akaanza kuhubiri kwa Wayahudi, akahubiri, akahubiri, akahubiri. Alipohubiri Wayahudi wakamsukumia huko, Kwa Paulo akaenda kwa mataifa, akahubiri mataifa, akafungua makanisa kule. Baadaye maandiko yanasema Paulo akaanza kurudi sasa, anaenda Yerusalemu, anapita kwenye yale makanisa yale ya mataifa, anarudi. Sasa wakati anarudi, akiwa kwenye kanisa mojawapo, maandiko yanasema mtu mmoja anaitwa Agabo akakamata, akachukua mshipi wa Paulo akajifunga, akasema kwenye mshipi huu, akateswa sana Yerusalemu. Maandiko yanasema wale watu wakapiga kelele, wakamwambia Paulo usiende, kama ndivyo Paulo usiende. Paulo akasema, kwa nini mnalia na kunivunja moyo? Sio tu kuteswa, ni tayari kuuawa ili nimalize mwendo wa huduma ile ambayo Bwana amenipatia. Sema amina, watumishi wa Bwana. Sema tena amina, watumishi wa Bwana. Hebu mshike mkono mwenzio, mwambie kwamba lazima ukubali kufikia mwisho wa huduma yako, ufikie mwisho wa huduma yako, ili siku moja umwambie Bwana, nipe taji, nimemaliza kazi yangu. Sema amen. Na ili ufikie mwisho, uwe tayari hata kwa kifo, uwe tayari hata kama ni kuuawa, uwe tayari kama ni kukataliwa, uwe tayari kwa namna yoyote, lakini hakikisha ile huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yako unaikamilisha. Sijasikia amina hapo. Sijasikia amina hapo. Sijasikia amina hapo. Haleluya. Unaikamilisha na ufahamu kila kizazi Mungu ameweka watu kwa ajili ya huduma yake. Kizazi cha kina Petro kilipita, kizazi cha kina Paulo kilipita, kizazi cha kina Elia kilipita. Mungu aliwainua kina Elia. Kizazi hichi wewe uko hapa, wewe uko hapa, wewe na mimi tuko hapa. Sema amen. Biblia inasema Daudi akisha kamilisha kusudi la Mungu alifanya nini? Alilala. Mimi nasema hivi, siku nitakapokufa kwenye kaburi langu wasiandike huyu mtu baada ya kutumikia AGT amelala, waandike baada ya kulitumikia kusudi la Mungu na kulimaliza amelala. Yaani lazima ufahamu kuna kusudi la Mungu ambalo Mungu ameliweka juu ya maisha yako, na unatakiwa kulikamilisha hiyo huduma. Sema amen. Sijasikia sawa sawa, sema amen ya kutosha. Hebu mshike mkono mwenzio, mwambie hakikisha unakamilisha hiyo huduma ambayo Bwana ameiweka ndani yako. Haleluya. Ili siku ile utasema kama alivyosema Paulo, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo wa huduma nimefanya nini? Nimeumaliza, na imani nimefanyaje? Nimeilinda. Tuko pamoja. Kwa hiyo mambo makubwa matatu ya muhimu kwa mchungaji. La kwanza, kuvipiga vita vizuri. La pili, kuhakikisha mwendo wa huduma yako unamaliza. Cha tatu, hakikisha unalinda imani ulionayo katika Kristo Yesu mpaka mwisho. Nasikia amen ya mtu mmoja. Nasikia amen ya mtu mmoja. Nasikia amen ya mtu mmoja. Hebu piga kelele, sema amen ya kutosha. Haleluya. Tuko pamoja, tumishi wa Mungu. Sasa ninakuja kwenye pamphlet yangu. Hii pamphlet hii nimetengeneza, ziko 60. Nimezitengeneza na zinauzwa hela ndogo tu, 3,000 tatu. Nimetafuta mahali ambako wametengeneza kwa bei nafuu, zina kurasa nyingi. Nikasema 3,000 haiwezi kuwashinda watu wa Nzega. Ukinunua utaipata. Somo la pili utakuwa ukiipitia ukiangalia na masomo mengine. Sema amen. Piga kelele, sema amen. Sasa naendelea. Mtu anapozaliwa mara ya pili na kufanyika mtoto wa Mungu, moja kwa moja anaingia katika uwanja wa mapambano, yaani vita. Na ni mpaka atakaposhinda vita hivyo ndipo atakapokuwa na haki ya kuingia mbinguni, kama Yesu alivyoshinda kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 21. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 21. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 21. Kukawa kukiwa na mtu anayeweza kusoma haraka haraka ni vizuri.
Ufunuo 3:21, Biblia inasema, Yeye ashindaye nitamridhia kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Sema amen. Haya maneno ya Yesu anasema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti cha nini? Kama mimi nilivyofanya nini? Nilivyoshinda. Huwezi kuwa mshindi bila mashindano. Hebu mshike mkono mzuri. Huwezi kuwa mshindi bila mashindano.
Pa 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 pa.